J once again, homeboy wake mtu
Okay. Chaga niache mie.
mme wa mtu tu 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 sumu kwenye jambo la mtu tu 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 kambali.
Jamani, kwani si ni omboi? Chaga una dhambi wewe.
Anyways, bwana, tumepata nafasi ya kupiga story na Jay Melody na ni moja kati ya watu ambao waliua sana. By the way, nilipenda show yake. Alifanya love session fulani hivi na ilikuwa ni acoustic fulani hivi.
Kali amazing vibaya mno.
Though watu wa Mtwara wanapenda sana singeli, lakini Jay Melody alifanikiwa kufanya show kali na watu wakampokea, umeelewa, na vitu kama hivyo.
Okay.
So huyu hapa Jay Melody anazungumzia kuhusiana na hilo.
Bwana, Mtwara ujue panakuwaga pagumu kidogo kwa sababu nafikiri huko wana mziki fulani wanaupenda, wanapenda pia masingeli manini, yes, yeah.
Masingeli sana, yeah.
Kwa hiyo ukipata vibe ya watu wanaimba nini line kwa line ni kitu kikubwa sana. Mimi nimefurahi kwa sababu mara kwanza kabisa nilikuja Mtwara, niliperform ndio kwa uwezo wangu, lakini haikuwa kama leo. Umeelewa? Inawezekana Wasafi imeni bless sehemu kubwa sana mpaka washabiki wamekuwa na nguvu ya kuja na kuimba nyimbo zangu, lakini pia nilivyokuja pia inawezekana labda nilikuwa nimejitambulisha. This time pia nimepata nafasi ya kuimba nao kwa sababu wananijua nilikuja mwanzo.
Yes, uliua sana Jay Melody, hongera kwako. Ukiachana hilo pia bwana, tukamuuliza ndugu yetu tangu tour imeanza, yeye amejifunza nini? Kuna kitu gani kipi ambacho amekipata kupitia Wasafi Festival?
Wasafi Festival, okay.
Unajua mimi nimekuja kwenye hii tour nishafanya ngoma mbili collab. Nimefanya ngoma mbili collab. Kwa hiyo pia hii inatukutanisha wasanii kama wasanii, kiacha tu na mambo ya kuja kufanya show, lakini pia inatukutanisha na baadhi ya watu ambao kimsingi inawezekana tukutani sana kwenye mambo mengi au tuko mbali, mwingine anakaa Tegeta, mwingine anakaa Mbezi, mwingine anakaa wapi. Kwa hiyo tukutane, alafu matukio yenyewe pia yanatofautiana. Kwa hiyo tunapopata tukio la pamoja kama hili, tunakutana, tunafanya kazi. Kwa hiyo nilichojifunza pia kuna inatengeneza umoja. Umoja wetu kama wasanii. Kuna baadhi ya wasanii sijawahi kuongea nao, nimeongea nao this time, nimekaa
Kama msanii gani Jay Melody?
nao. Pia sikuwahi kuongea na Bwax, mzee wa Bwax, yes. Mwana si unajuaga na kwa mikausho. Kwa hiyo nimeona juzi amenisalimia nikaona da, kumbe bro yuko sawa, umeelewa eh. Sometimes unajua mtu ukimuona mbali unaona da, mbona inawezekana ana vibe zake, umeelewa. Kwa hiyo Bwax pia namheshimu sana, napenda muziki wake. Nimemwona Bwax amenisalimia pale. Kwa hiyo inatukutanisha sisi wasanii na inatupa ile motisha ya kujuana zaidi, lakini pia na kuanza kufanya collab. Nafikiri sio collab mbili tu, nimefanya collab pia na Meja.
Wow.
Yeah, kwa hiyo Sengeli Wasafi imenipa hiyo.
Kupitia hii Wasafi Festival.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, inatuletea umoja, lakini pia tunapata experience ya kuona. Mfano kama mimi ni msanii ambaye sina muda mrefu kwenye game. Kama unaona kwenye stage wakina Chege, wakina Jinako watakuwepo, wakina Barnaba, watu ambao wametuinspire, Diamond, umeelewa? Kwa hiyo pia tunajifunza vitu vingi.